Kama wewe ni mpenzi wa simu za Tecno na mtumiaji wa matoleo ya simu za Tecno Pop Series, basi hii ni habari njema kwako, kwa sababu kampuni ya Tecno imekuletea toleo jingine jipya la Tecno Pop 4 ambalo hili ni maboresho ya simu za Tecno Pop 3 ambazo zilitoka mwaka 2019. Simu hizi zina sifa nzuri na bora zaidi kuliko simu nyingine za Tecno Pop Series ambazo zimewahi kutoka. Simu hizi za Tecno Pop 4 zipo za matoleo mawili. Kuna toleo la kwanza ambalo hili linatumia mtandao wa 3G na toleo la pili ambalo hili ni Tecno Pop 4 Pro ambayo hii inatumia mtandao wa 4G LTE. Matoleo haya ni mazuri sana, na kwa hapa nitakuletea sifa pamoja na bei za simu hizi mbili za Tecno Pop 4 na Tecno Pop 4 Pro. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu zaidi. Nikianza na simu ya Tecno Pop 4 ambayo hii inatumia mtandao wa 3G. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 183 iliingia sokoni rasmi Julai 24 mwaka 2020. Simu hii kwa upande wa kioo inatumia kioo kikubwa cha inchi 6.0, kioo ambacho ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 68.9, kikiwa na resolution ya 480 kwa 960 pixel. Kioo hiki ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki pia kinatumia ulinzi au protector maalum inayotambulika kama scratch resistance glass, ulinzi ambao unasaidia kioo hiki kisiweze kuharuzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa uwezo wa kamera, simu ya Tecno Pop 4 ambayo inatumia mtandao wa 3G ina kamera moja kwa nyuma, kamera ambayo ina megapixel 5 ikiwa na teknolojia geotagging touch focus, ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 720 pixel, na kamera hii ina sehemu ya LED flash. Na kwa upande wa mbele, simu ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 8 ikiwa na teknolojia Face ID, Face Unlock na Face Beauty. Na kamera hii pia ina uwezo wa kuchukua video za 480 pixel na ikiwa na sehemu ya LED flash. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10 aina ya Go Edition ikiwa na chipset ya MediaTek MT6580 ikiwa na CPU ya quad-core ya 1.3 GHz Cortex A7 na ikiwa na RAM ya GB 2 pamoja na uhifadhi wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 32. Kitu kingine cha kufahamu kuhusiana na simu hii ya Tecno Pop 4 ambayo inatumia mtandao wa 3G ni kwamba simu hii ina sehemu ya fingerprint. Na kwa upande wa betri, simu inatumia betri kubwa isiyotoka aina ya lithium polymer yenye uwezo wa 5000 mAh. Betri hii pia inatumia teknolojia fast charging na ikiwa na uwezo wa kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Simu hii inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa zipatazo 39 endapo utakuwa unaitumia simu hii kwa muda wa maongezi, na betri hii pia inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 700 endapo utakuwa umewasha simu hii bila kuitumia. Na betri hii pia inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 55 endapo utakuwa unasikiliza muziki. Na kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa bei ya kawaida, yani bei yake ni nafuu na rafiki zaidi. Simu hii inauzwa kwa dola zipatazo 79 ambayo sasa na pesa ya Tanzania shilingi 183,000, na nchini Kenya simu hii inauzwa kwa shilingi 8,536. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Tecno Pop 4 yenye mtandao wa 3G. Na kwa upande wa simu ya Tecno Pop 4 Pro ambayo inatumia mtandao wa 4G, simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 184 na iliingia sokoni rasmi Agosti 22 mwaka 2020. Simu hii ina kioo kikubwa zaidi ya simu ya Tecno Pop 4 ambayo inatumia mtandao wa 3G ikiwa na kioo cha inchi 6.52, kioo ambacho ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 96.7, kikiwa na resolution ya 740 kwa 1200 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 20:9. Kioo hiki kinatumia teknolojia ya TFT LCD capacitivity touchscreen na kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki pia kina ulinzi au protector ya 2.5D covered display. Kwa upande wa uwezo wa kamera, simu hii inatumia kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 8, kamera ya pili ikiwa na megapixel 0.3, na kamera hizi zinatumia teknolojia ya geotagging na artificial intelligence sensing mode. Na kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 720 pixel zikiwa na sehemu ya LED flash. Na kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii ina megapixel 8 ikiwa na Face ID na artificial intelligence beautification. Na kamera hii pia ina uwezo wa kuchukua video za 720 pixel na ikiwa na sehemu ya LED flash. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10 ikiwa ni ya aina ya Go Edition ikiwa na chipset ya MediaTek MT6733 WA ikiwa na CPU ya quad core ya 1.3 GHz Cortex A53 na ikiwa na RAM ya GB 1 pamoja na uhifadhi wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 16. Kitu kingine cha kufahamu kuhusiana na simu hii ya Tecno Pop 4 Pro ni kwamba simu hii ina sehemu ya fingerprint, na kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri kubwa yenye uwezo wa 5000 mAh, na betri hii ni aina ya lithium polymer, na betri pia inatumia teknolojia ya fasting charge ikiwa na uwezo wa kujaa kwa haraka zaidi. Pia betri hii inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 24 endapo utakuwa unatumia simu hii kwa muda wa maongezi. Betri hii pia inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 380 endapo utakuwa umeiwasha simu hii bila kuitumia, na betri hii pia inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 30 endapo utakuwa unasikiliza muziki. Na kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa bei nafuu pia. Inauzwa kwa dola zipatazo 92 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 213,000, na nchini Kenya pia utaipata simu hii kwa shilingi 9,941.52. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Tecno Pop 4 Pro, simu ambayo inatumia mtandao wa 4G. Na kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi drop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.